Nizungumze. Mimi nataka kusema yule mzee wa maandamano, nimesema hapo awali ya kwamba yeye amekuwa akifanya maandamano hata kabla nizaliwe. Na mimi nimesema ya kwamba serikali iliundwa na iliundwa inavyofaa kulingana na constitution yetu, na Article 1 inasema ya kwamba power belongs to the people. Na power hiyo nyinyi mli exercise tarehe 9 mwezi wa 8 na tukachagua William Samoei Ruto. Na yule mtu wa kitendawili akaenda kotini na Supreme Court ikafanya maamuzi. Na kama hakufurahia maamuzi ya Supreme Court, alikuwa na opportunity ya kwenda kwa East African Court. Lakini hakuenda, maanake anajua ya kwamba akisumbua William Samoei Ruto anaharibu uchumi wa Kenya. Anajua ya kwamba kitu anachofanya sasa hivi ni economic sabotage. Na anajua ya kwamba maanake yeye alipoteza uchaguzi, he has nothing to lose. Anataka asukume William, manake anajua kama yeye ndio baba wa taifa, lazima ashughulikie haki za Wakenya. I want to tell him we will deal with him in parliament. Hizo bipartisan talks, hizo ndizo tutafanya kule bunge, ndo tutarekebisha. Na niseme ya kwamba maneno ya one man one shilling, tafadhali ona ngari njeru niendaga gutwarwo hanini, tiguo tunyihanyihie thipindi, tutingikorwo ati ni turadeal na mundu wa kitendawili na niturahanyukia William acugurukire maundu ma one man one shilling one vote, tiguo? Mwanzo tumalizane na ule mzee wa kitendawili, alafu hayo maneno ya one man one vote one shilling tushughulikie. Tumekubaliana? Ketha turikanie na muthuri ucio wa kitendawili, tiguo? Twambe tumutandike wega, twina all the focus on him. Turikanie nake riu, twarikania nake riu to deal maundu make macio mangi magukuria bururi. Na mkiona hapa Moses Kuria, ino ni njamba ya ruriri, koguo atongoria aria mwinamo Mount Kenya region, I can assure you nimekumutetera na indo no nginya ireho guku. Asanteni sana. Sasa nataka nialike CS wetu Moses Kuria, njamba ya ruriri.